Ngoja nikusaidie. Kuna mahali ambapo tumeharibiwa akili zetu. Mtu akifanikiwa anasema ni Freemason, ni mchawi. Lakini tangu mwanzo vitu vyote ni vya Bwana. Zaburi ya 24 inasemaje? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Kama ni mali ya Bwana, wewe ni mtoto wa nani? Wa Bwana, mtoto wa Baba. Kwa nini hauvishiki? Kwa nini umiliki? Kuna mtu upande ule anashangaa, pastor ndege, aeroplane. Sio njiwa, not njiwa. Haleluya. Kama ni vya baba yetu, tuna haki ya kumiliki. Ni aibu sana kumwambia mtoto wa tajiri eti amiliki mali ya baba yake, ni aibu. Hii ni automatic kwa sababu yuko pale na baba yake ni tajiri, anaanza kuvimiliki, anaanza kuvitumia. Sometimes naonaga tunakosea hata kwenye maombi. Mungu nibariki, Mungu nibariki, wakati tayari upo kwenye atmosphere ya baraka. Ni swala tu la kumwambia Mungu, ile gari naanza kuiendesha kesho. Ile iliyoko Japan nimeshaiagiza. Ile nyumba nimeshaanza kupandisha matofali. Mungu naomba baraka zako tu hapa ili mambo yaende sawa sawa. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Ikawe kwako. Ikawe kwako.
I receive.
Ikawe kwako.
I receive.
Ukamiliki kila eneo.
I receive.
Ukafanikiwa kila eneo.
I receive.
Ukabarikiwa kila eneo.
I receive.
Sema naamini napokea.
Naamini napokea.
Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Sitaishi kinyonge.
Sitaishi kinyonge.
Nimejua mali za baba yangu.
Nimejua Mali za baba yangu.
Nimejua urithi wa familia yangu.
Nimejua urithi wa familia yangu.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Sitaishi kimaskini tena.
Sitaishi kimaskini tena.
Sema amen.
Amen.
Some mstari wa pili.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Aha.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Anasema baraka hizi zote zitafanyaje? Zitakujia. Utabarikiwa kila eneo. Ibada ya leo ni mafanikio kila eneo. Namba moja anasema utabarikiwa wapi? Mjini. Wewe kazi yako kusema napokea. Hii ni declaration. Na wewe unayesoma simama. Toa declaration. Haya tunaanza.
Utabarikiwa mjini. Utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Na uzao.
Ngoja ngoja. Kuna mtu anasema tu I receive. So I receive. So I receive, I receive, I receive nini? Yaani tamka kabisa napokea. Kama unasema I receive, unasema I receive. Kama hujui I receive, wewe sema tunapokea. Kama hujui kusema napokea, sema ni yangu. Yaani usikubali kupitwa. Halo? Naomba urudie pale, utabarikiwa mjini, anzia pale.
Utabarikiwa mjini. Utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen, amen, amen.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Amen, amen, amen. Nimegundua kitu cha ajabu sana hapa. Kaa chini. Sit down, sit down. Nimegundua kitu cha ajabu sana hapa. Mtumishi anataja baraka, aliposema tu maadui wote mkasimama. Kanisa langu mna vita. Aliposema tu maadui zako watatawanyika, nikasikia hii. Hey. Nimegundua kumbe mna vita. Sasa mafanikio kila upande ni pamoja na kushinda nini? Maadui. Ndio maana ametaja baraka, ametaja baraka, hajasahau kwamba kuna watu watainuka kinyume na hiyo baraka, kwamba kuna watu watainuka kinyume na mafanikio. Ndio maana akawawahi kabla hawajainuka, akasema watakapoinuka watatawanyika.
Yes.
Naomba urudie kuanzia mstari wa 6.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Sema napokea katika jina la Yesu. Ninaenda kufanikiwa kila upande.
Kila upande.
Ninaenda kufanikiwa kila eneo.
Ninaenda kufanikiwa kila eneo.
Na yeyote yule atakayeinuka kinyume na mafanikio yangu, ninamweka chini, ninamweka chini, hatainuka tena, hataonekana tena, kwa jina la Yesu.
Na yeyote yule atakayeinuka kinyume na mafanikio yangu, ninamweka chini, ninamweka chini, hatainuka tena, hataonekana tena, kwa jina la Yesu.
Sit down. Hivi ndivyo inatakiwa. Hello? Na ukitoka hapo usijione yule wa jana, usijione yule wa asubuhi.
Oh yes.
Jione tayari yule mpya. Jione tayari yule aliyefanikiwa.
Yes.
Jione tayari yule aliyebarikiwa.
Oh yes.
Nani amenielewa? Nani amenielewa? Kuna mstari naupenda pale anasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Hivi hujawahi kuona mtu anaondoka unamng'ang'ania? Usiende bwana, usiende bwana. Hivi ndivyo itakavyokuwa kwako.
I receive it.
Kuna siku utasema sijisikii kuja kazini, unashangaa ofisi nzima wanakufuata nyumbani. Wanasema tumeshindwa kukaa, tumeshindwa kufanya kazi, tunahitaji uwepo wako.
I receive it.
That will be favor.
I receive it.
Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu.
Napokea.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Hata katika kutokuwepo kwako, even in your absence watakutafuta.
I receive.
Wanasema yuko wapi yule bwana? Akiwepo ofisini, ofisi ina amani. Akiwepo ofisini, kazi zinakuwa nyepesi.
Yes.
Ikawe kwako.
I receive.
Ikawe kwako.
I receive.
Ikawe kwako.
I receive.
Ikawe kwako.
I receive.
Mafanikio kila upande.
I receive.
Mafanikio kila eneo.
I receive.
Unayeamini sema napokea.
Napokea.
Sijasikia, sema tena.
Napokea.
Sema tena.
Napokea.
Sema tena.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Jiandae kushuhudia.
I receive.
Yuko Mungu tunayemwabudu.
Yes.
Yuko Mungu anayetenda.
Oh yes.
Ametenda kwa wengi na leo ni zamu yako.
I receive it.
Haujaja hapa bahati mbaya.
Oh yes.
Lipo kusudi lake.
I receive.
Uko mpango wake. Na kuhakikishia Mungu anakwenda kufanya. Na ishara ya kwanza ni amani.
Napokea.
Utaanza kusikia amani.
Oh yes.
Utaanza kujiona mtu. Utaanza kujihisi umefanikiwa.
Oh yes.
Hiyo ni ishara ya kwanza.
Oh yes.
Ishara ya pili ni kupokea.
I receive.
Sema amen.
Amen.
Pamoja na haya yote, kuna vizuizi mbalimbali ambavyo vinatokea kuzuia mafanikio ya mtu. Wala wanaoandika, andika vizuizi vya mafanikio. Namba moja ni kutokusikia sauti ya Mungu. Kutokusikia sauti ya Mungu. Isaya 1:19.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Miongoni mwa mambo ambayo yanazuia watu wengi kufanikiwa au watu wengi kupokea yale mafanikio ambayo Mungu aliahidi, zile baraka ambazo Mungu aliahidi, ni kutokusikia sauti ya Mungu. Bible inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni yapi? Ndio hayo, kukaa ndani ya nyumba nzuri, kuishi maisha ya kifahari, kuishi maisha ya kisasa. Anayeishi maisha ya kifahari sio kwamba anajisikia. Kuna watu wamejengaga concept kwamba huyu anaringa, huyu anajisikia. Sio kwamba anajisikia. Na kuna kitu kimetengenezeka, yaani mtu ambaye hana anamchukia yule mwenye nacho. Sasa unamchukia kwa nini? Sijajua ni nini. Hii ipo, wewe pita hata mtaani utaona. Siku moja nilikuwa nimempeleka mama stand, alikuwa anasafiri. Wakati nageuza gari narudi Rivers, nyuma yangu alikuwa mpaki boda boda. Yaani yeye amepaki, mimi narudi Rivers na ninamuona ili nikate kona niondoke. Akateremka kwenye boda boda, akanifuata akasema ukinigonga, ukinigonga. Yaani badala aondoke, ameshuka anakuja kabisa. Ukinigonga. Sasa ugomvi umetokea wapi? Wewe kwa nini usitoke hapo? Kuna namna imejengeka, hata ukipita mahali, ukaenda zako mahali ukakaa ukaanza kula, kuna mtu anakasirika, kwa nini unakula? Yaani wewe unakulaje hiyo? Hiyo umepataje? Mungu akusaidie. Na leo nakuombea just for control. Kuna mahali utapita, utakaa utakula vizuri, utakaa utakunywa vizuri, na ukitoka pale una amani tele.
Oh yes. I receive. I receive.
Mungu atakufanyia muujiza.
I receive.
Kuna mtu anakutumia milioni leo ya chakula.
I receive it.
Just for control. Anakuambia nimekumisi, chukua hii. Wewe ujue pastor alishasema.
I receive.
Moja kwa moja pitia wapi? Kuna mmoja kule anasema hii mtaji pastor. Mimi nimesema ukale. Nimesemaje? Kuna wakati naona unamkomesha shetani. Sema napokea. Ukisoma na ile Kumbukumbu 28 mstari wa 15 na 16, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 na 16 anasema lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, laana hizi zitakufuata. Hizi laana zimetajwa hapa ni nyingi sana. Laana zilizotajwa ni nyingi sana mpaka huko chini. Lakini zinasababishwa na nini? Kutokutii, kutokushika, kutokufanyia kazi maagizo ya nani? Ya Mungu. So ili ubarikiwe pande zote, ili ufanikiwe kila upande, uwe mtii mbele za Bwana. Mungu anaongea na watu. Mungu anasema na watu kwa njia mbalimbali. Watu wengi hawajui kwamba Mungu anasema nao, lakini naomba nikusaidie leo. Mungu anasema na watu kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kusoma neno lake. Unaweza ukafungua Bible ukakuta message yako. Tatizo ni kwamba watu wengi hawajui au hawaelewi au hawaamini kwamba Mungu anasema nao. Wao wanaamini Mungu anasema nao kwa kusikia unabii tu. Hapana. Mungu ana njia nyingi za kusema na watu. So Mungu alishatamka baraka kwako, Mungu alishatamka vitu vizuri kwako, Mungu alishakupa directions, Mungu alishakupa biashara, Mungu alishakupa mme, Mungu alishakupa mke, lakini wewe haukujua.
Wala ukusikia wala ukutaka kufanyia kazi. So miongoni mwa maombi ambayo nitakuwa yaombe leo, mwambie Mungu, naomba unisaidie niweze kuelewa unaposema na mimi, ili nisikaidi, ili niweze kuyafanyia kazi. Amina. Haleluya.
Amen.
Kwa njia ya kwanza ambayo inazuia watu wengi wasifanikiwe ni kutokusikia maagizo ya Mungu na kuyafanyia kazi. Namba mbili, hofu na mashaka. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Lakini ukienda deep ukiangalia kwenye kitabu kile cha Luka, utasoma mlango wa kwanza ule na kuendelea huko utaona Mariamu alipopewa habari za kubeba mimba na kumzaa Mwokozi wa ulimwengu, Mariamu alipokea. Mariamu angekuwa na hofu, Mariamu angekuwa na mashaka, asingeweza kutunza ule muujiza. Watu wengi miujiza inaharibika kwa sababu ya hofu. Watu wengi miujiza inaharibika kwa sababu ya mashaka. Ndio maana Zakaria kilichofanya akapigwa ububu ni kwa sababu aliingiwa na nini? Na hofu. Zakaria anamuuliza malaika, itakuwaje jambo hili? Itakuwaje jambo hili? Ukishakuwa na hofu, ukishakuwa na mashaka, nothing is possible. Kila kitu hakitafanyika. Hakuna kitakachofanyika kwa sababu umejaa nini? Umejaa hofu. Sasa Mungu aliangalia ujasiri wa Mariamu wa kubeba lile agano, wa kubeba ule ujumbe, wa kumbeba Mwokozi, akasema huyu mwanamke huyu anaweza. Mariamu akabeba. Kuna watu mnapewa hata unabii juu ya biashara. Mtumishi anakuambia nenda kaanze biashara fulani, nenda kafanye kitu fulani, sema ikiharibika je? Nikipata hasara je? Gari likianguka je? Nisiposafiri je? Ni je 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 je? Umekuwa ni jeje. Umepewa nabii, umepewa maelekezo, nenda kafanyie kazi, ondoa hofu. Mtumishi akishatamka be positive, go. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Eli mradi unajua hichi kinatoka kwa Bwana, nenda kakifanyie kazi. Na unapenda kufanyia kazi, weka akili yako yote pale. Ndugu zangu nisikilizeni, wengi tunakwama kwa sababu tuko half. Tuko half minded, tuko nusu nusu. Ni kama leo unaanza biashara ya mchele, usiku unalala unawaza kesho uanze dagaa. Wakati unaanza dagaa, kesho kutwa unawaza ufungue duka la vipodozi. Yaani uko nusu nusu. Kama umechagua kufanya kitu fulani, weka akili yako yote pale. Weka nguvu zako zote pale.
Yes. Yes.
Pambana, Mungu atakupa, utatoboa.
I receive.
Nani amenielewa? Ondoa hofu, ondoa mashaka, Mungu atakufanikisha.
I receive.
Pigie Yesu makofi mengi. Pointi ya tatu, uchawi. Kwenye mabano andika wivu. Uchawi kwenye mabano andika wivu. Uchawi na wivu hao mara nyingi ni ndugu. Kitabu kile cha Hesabu 22 mstari wa 5. Hesabu 22 mstari wa 5.
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Tazama kuna watu wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Huyu alikuwa ni Balak. Amina. Sasa angalia, huyu ni Balak. Ameona wana wa Israeli wamefanyaje? Wanazaliana, wanaongezeka, wana afya nzuri, wana nguvu, wana mafanikio. Akaona wivu. Ndio maana nimesema pointi, andika uchawi, afu kwenye mabano andika nini? Wivu. Wivu na uchawi mara nyingi ni ndugu. Na ukijiona na wivu ujue tayari ni mchawi. Unachomisi ni mavitu kama matunguli tunguli tu, mavitambaa meusi na mekundu, ndio vitu unavyomisi, lakini tayari ushakuwa nini? Ushafuzu. Sawa? Kwa ukishajiona tayari una wivu, ujue umeshafuzu. Kinachomisi ni nini? Vitendea kazi. Alipoona wana wa Israeli wanaongezeka, akaona nini? Wivu. Angalia, anasema tena wanataka kunikabili. Nani amemwambia? Nani amemwambia kwamba wanataka kumkabili? Hakuna. Ni kwamba hawa jamaa walikuwa wamefanikiwa na kila wanachogusa kinafanikiwa, kila wanachofanya kinaongezeka. Walikuwa na afya safi, wanazaliana, watoto wana nguvu. Sasa baada ya kuona wivu, akakumbuka kuna nabii wa uongo, kuna mchawi anaitwa nani? Balaam. Akatuma watu akasema, naomba uje unilaanie watu hawa. Maana yake aliomba extra power za uchawi kwa ajili ya kuwadhibiti wana wa Israeli. Hello? Nataka uelewe concept yangu. Ujumbe wetu unasemaje? Mafanikio kila eneo. Hawa jamaa wamefanikiwa, lakini mchawi anataka kufanyaje? Kuwadhibiti. Anasema uwalaani, maana kila unayemlaani analaaniwa. Kila unayemlaani analaaniwa. Kwa hiyo naomba uwalaani. Ndugu zangu, kuna wengine mmekwama kwa sababu ya laana. Kuna wengine mmekwama kwa sababu ya uchawi. Kuna mtu amekuona tu umenunua gari kanuna. Kuna mtu ameona tu umejenga nyumba kavimba. Kuna mtu ameona tu umeolewa kakasirika. Leo tutapiga na Mungu atatupa ushindi juu yao.
Oh yes.